Januari 28 hii leo. Karibu sana mtazamaji wetu wa Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Kalaita. Ni asubuhi njema niweze kukufahamisha yale ambayo yameandikwa na magazeti yetu mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Karibu sana. Nianze ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kubwa imeandikwa Magufuli asema simameni imara, asema hatafungia ndani watu kisa corona, ataka wananchi wajifukize, aagiza utoroshaji wa magogo kwenda nje udhibitiwe. Habari zote hiyo imeandikwa na gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia waziri wa afya mtegoni kwa sababu gani? Basi habari hiyo pia imeandikwa hii leo na gazeti hili la HabariLeo. Ukurasa wa michezo, habari kubwa, Bernard Morrison awakera. Lakini pia Nizar ahidi makubwa Yanga na Bashungwa asifu ushirikiano TFF na IAA. Ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti la HabariLeo. Nikiwa upande wa gazeti la Daily News na taarifa nyingi, lakini kubwa ni ile ya JPM asema hakuna chanjo wala kufungia watu ndani. Ni gazeti la Daily News asema Mungu kwanza. Habari hiyo kwenye gazeti la Daily News leo. Magufuli aagiza udhibiti utoroshaji wa magogo nje. Lakini pia upandishaji bei za maji wazuiwa. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Na upande wa michezo, Al Hilal ya gonga mwamba kwa Simba na Yanga yatambulisha mwalimu wa viungo. Lakini pia Rasida asapoti maandalizi ya kabadi. Katika ukurasa wa michezo ndo ambavyo nimehitimisha kukufahamisha vichwa vya habari kwenye kurasa za magazeti yetu, kurasa wa mbele pamoja na kurasa za michezo, magazeti mawili Daily News na HabariLeo. Pata habari zetu hizi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari huko zote hizo ambazo zinatokea kila pembe ya nchi yetu na hata ng'ambo pia. Asante na nikutakia wakati mwema.